Inaaminika kuwa wanasema mpambanaji hakosi, anayejituma basi riziki yake ipo, manake riziki ni mafungu saba na Mwenyezi Mungu anakupa pale ambapo unapostahili. Sasa mengine ambayo kujifunza ni kwamba tujitume zaidi ili tuweze kufikia malengo na tuweze kupata zile baraka ambazo tunazisubiria kila wakati. Trending story ya this week kuanzia siku ya jana ni kuhusiana na huyu jamaa ambaye amejizoea umaarufu mzito sana kupitia mitandao ya kijamii na hata nje pia, baada ya kuonekana yeye ndiye bilionea mpya ambaye pia amejizolea umaarufu mzito sana, tofauti na mabilionea wengi au wote ambao wamewahi kutokea katika dunia hii ya sasa. Saniniu Laizer ni bilionea ambaye amejizolea umaarufu sana kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii baada ya kutangazwa tu kuwa yeye ni bilionea mpya, basi dunia nzima ikafahamu kwamba Saniniu Laizer anafanya kitu gani. Unataka kufahamu nini kuhusiana na Saniniu Laizer? Anaitwa Saniniu Laizer, amezaliwa huko Shambalai, wilaya ya Simanjiro. Amezaliwa mwaka 1967 tarehe 5 mwezi wa pili, na elimu yake ni darasa la 7 tu. Baada ya hapo kufanikiwa kuendelea na masomo, kwa sababu kipindi hicho Wamasai hawakuwa wanaheshimu sana elimu na walikuwa wakiamini kwamba kusoma hakuna faida yoyote. Sasa Saniniu Laizer akajikita katika mashamba ambayo aliyaacha baba yake na akajikita pia katika urithi wa mifugo ambao pia amekuwa akiendeleza mali za baba yake. Yani kwa kifupi, hakuwa na utajiri ambao ameweza kuupata hapo mwanzo kama jinsi ambavyo alivyo kwa sasa, anaitwa bilionea. Bilionea huyu mpya kutokea Tanzania ni baba wa watoto 30 na ana wanawake 4, na kila mwanamke wake ana nyumba yake ambayo walikuwa wanaishi maisha hapo mwanzoni, na kabla hakuwa na urithi ambao ameupata mkubwa, labda kuwa na pesa nyingi hakuna, bali yeye ana watoto 30 ambao amewapata kutoka katika wanawake 4 ambao anaishi naye hapo nyumbani kwake. Bilionea Saniniu Laizer amejizolea umaarufu baada ya kutangazwa na Wizara ya Madini hapa Tanzania kwamba yeye ndiye bilionea mpya baada ya kuibuka na mawe mawili yenye thamani kubwa sana yanaitwa Tanzanite ambayo yanapatikana hapa Tanzania peke yake, ni madini ambayo yanapatikana Tanzania tu. Basi huyu Saniniu Laizer ni mchimbaji mdogo sana, sio mtu ambaye anamiliki kampuni ya uchimbaji, hapana. Yani huyu Saniniu Laizer ni mpambanaji tu kama tulivyo mimi na wewe. Basi akapambana, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akampa lililo jema kwake, akampa ile baraka yake ambayo amekuwa akijituma kila wakati. Saniniu Laizer akaibuka na mawe mawili ambayo yalikuwa na thamani kubwa sana na kuiuza katika serikali. Madini hayo aliyauza katika serikali ya Tanzania na kuibuka kinara wa pesa nyingi sana ambazo zimemfanya atangazwe kuwa yeye ni bilionea na atangazwe kuwa yeye kwa sasa anamiliki mpunga mrefu zaidi. Saniniu Laizer mawe hayo mawili ambayo aliyapata kwa kutumia nguvu zake yeye mwenyewe akafanikiwa kuiuzia serikali na kuondoka akiwa na mabolongutu ya pesa ambayo alishindwa kuyabeba. For the first time Saniniu Laizer alipokea mpunga mrefu wenye thamani ya shillings bilioni 7 na pointi kadhaa hivi. Bilioni 7 ni pesa nyingi sana ya Kitanzania. Sasa Saniniu Laizer kwa kupambana kwake akaibuka na mpunga mrefu kama huo, kisha kutangaza kwamba yeye ndiyo bilionea. Tofauti na ubilionea wake kutrendi sana, lakini pia kabila lake limemfanya pia azidi kutrendi sana. Unajua Wamasai ni kabila fulani hivi ambalo la kitofauti sana. Sasa Masai wa kwanza bilionea Tanzania, namzungumzia Saniniu Laizer, baba wa watoto 30 ambaye anamiliki mpunga mrefu zaidi, na kwa sasa huyu jamaa huenda akahitaji ulinzi mzito sana kwa ajili ya kulinda zile mali zake ambazo yuko nazo kwa sasa, ana mpunga mrefu zaidi. Lakini tofauti na hivyo, Saniniu Laizer ametangaza nia ya kuweza kusaidia vitu mbalimbali, vitu kadha wa kadha ambavyo amevihitaji kusaidia kulingana na hizo pesa ambazo amezipata kupitia mawe yake hayo ambayo ameyauza ya Tanzanite. Basi kuna sehemu ambazo amesema atawekeza kwa watoto yatima na sehemu nyingine mbalimbali ambazo ameziorodhesha ni kuhusiana na ile misaada. Atatumia vizuri sana hizo pesa zake ambazo amekabidhiwa kwa ajili ya kuuza hizo Tanzanite. Sasa huyu Saniniu Laizer kwa sasa anaishi maisha ya kawaida tu, bado hajaonekana kwamba anataka kufanya nini na hizo bilioni zake ziko tu ameziweka ili kwa ajili ya kupanga zile plani. Unajua bana, plani ndiyo kitu cha msingi zaidi, lakini cha kuzingatia ni kwamba huyu Saniniu Laizer hakuwa tajiri hapo mwanzoni, bali kujituma kwake kwenye ile nia yake ndiyo kumemfanya Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi na kuibua kinara kama jinsi ambavyo ameibuka. Saniniu Laizer bilionea mpya hapa Tanzania. Kwa kweli umejifunza nini? Kwa mpambana zaidi, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Till I got you next time, brothers and sisters, I love you all.
Call me Brother D, Mr. Down to Air. And this is DM9 Africa.